Serikali imeendelea kuimarisha fursa za upatikanaji wa elimu ya juu kupitia utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, imetoa mkopo kwa wanafunzi 229,652 yenye jumla ya shilingi bilioni 786 bilioni 786 724 milioni 730 elfu. Na pili, imetoa ufadhili kwa wanafunzi 1220 kupitia Samia Scholarship. Tatu, imetoa mkopo kwa wanafunzi 2299 wa ngazi ya stashahada yenye jumla ya shilingi bilioni 6 114 milioni 790 elfu na 500. Na mwisho, imekusanya jumla ya shilingi bilioni 132 milioni 731 358 elfu na 63.47, sawa na asilimia 55 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 241 kutokana na mikopo iliyoiva. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha ithibati na udhibiti wa elimu inayotolewa na vyuo vikuu na taasisi ya elimu ya juu kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, imeratibu maombi 144,755 wanafunzi waliomba kujiunga na elimu ya juu kwa ngazi ya shahada ya kwanza katika vyuo vikuu nchini kwa mwaka wa masomo 2023/24. Kati ya maombi hayo waombaji 133,617 sawa na asilimia 92 wamedahiliwa katika vyuo mbalimbali hapa nchini. Pili, imefanya tathmini na kutoa ithibati ya mitaala 65 kati ya mitaala 289 iliyopokelewa kwa mchanganuo ufuatao: ngazi ya stashahada 3, stashahada 3, shahada 20, stashahada ya uzamili 2, uzamili 34 na uzamivu 3. Na tatu, imetathmini na kutambua tuzo 2076 sawa na asilimia 83 ya tuzo 2515 zilizowasilishwa kutoka vyuo vya elimu ya juu vya nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu na kuongeza fursa katika vyuo vikuu na taasisi za sayansi na teknolojia kwa kutekeleza yafuatayo. Imeendelea na kuratibu taratibu za ujenzi wa miundombinu katika kampasi 14 za vyuo vikuu ambapo ujenzi katika Chuo Kikuu Ardhi umefikia asilimia 48, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kampasi kuu asilimia 35, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kampasi ya Rukwa asilimia 45 na Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Mwalimu Nyerere kampasi kuu asilimia 15. Aidha, zoezi la kupata wakandarasi katika kampasi zilizobakia linaendelea. Na pili, inaendelea na ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali katika vyuo vikuu ikiwemo kumbi za mihadhara, hosteli za wanafunzi, madarasa na maabara. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi za sayansi na teknolojia kuwawezesha jumla ya wanafunzi 3107 kuhudhuria mafunzo ya vitendo kwenye viwanda, kampuni na taasisi mbalimbali nchini. Vilevile imetoa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi 1966 wa klasta ya pili na ya tatu wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Mheshimiwa Spika, kuwajengea uwezo wa wahadhiri na watumishi waliopo katika taasisi za elimu ya juu, serikali imewezesha mafunzo ya muda mrefu kwa wanataaluma 396 kutoka vyuo vya elimu ya juu wakiwemo wanafunzi 27 kutoka vyuo binafsi. Vilevile imewezesha mafunzo ya muda mrefu kwa watumishi 24, yani shahada 9, astashahada 14 na astashahada 1. Aidha, imewezesha mafunzo ya muda mfupi kwa watumishi 1557. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha ushirikiano na nchi za nje na vyuo vikuu kwa kutekeleza yafuatayo. Imeratibu ufadhili wa wanafunzi 23 wanaosoma nchini China kupitia programu ya China Scholarship Council. Vilevile imeendelea kutoa ufadhili kwa wanafunzi watano kutoka China wanaosoma lugha ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pili, imefadhili wanafunzi 193 katika programu mbalimbali kupitia Jumuiya ya Madola ya Uingereza, 9 kupitia Chevening UK, 17 Hungary, 23 Urusi, 90 Mauritius 2 na China 52. Mheshimiwa Spika, vilevile serikali imeendelea kuimarisha tafiti kwa lengo la kutumika katika kutatua changamoto mbalimbali za jamii na kuchangia katika maendeleo ya nchi kwa kutekeleza yafuatayo. Moja, imeendelea kuratibu miradi 106 ya utafiti na ubunifu kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ikiwemo miradi 34 ya utafiti na miradi 72 ya ubunifu katika vyuo vikuu, taasisi za maendeleo pamoja na vyuo vya kati vya ufundi ambapo miradi 7 imekamilika na kufungwa. Utekelezaji wa miradi hiyo umewezesha upatikanaji wa bidhaa, teknolojia na kampuni changa. Kwa mfano, kampuni 4 zimezalishwa na kusajiliwa kutoka katika miradi hiyo ya ubunifu na kuajiri vijana 27. Pili, imefanya tafiti 638 kupitia taasisi za elimu ya juu katika maeneo ya elimu, afya, mazingira, uongozi, viwanda, tehama, usafirishaji, kilimo, ubunifu, kuzalisha bidhaa mbalimbali na kutumia taka zilizozalishwa katika mazingira ya nyumbani, tiba za wanyama, biashara, haki za binadamu, watu wenye mahitaji maalum, matumizi bora ya ardhi, usanifu Na ujenzi kwa gharama nafuu wa majengo mapya, njia mbadala ya uvunaji wa maji ya mvua, na imeendelea kusimamia miradi ya tafiti 199 katika maeneo yafuatayo: utatuzi wa migogoro ya ardhi, matumizi bora ya ardhi, usanifu na ujenzi wa gharama nafuu za majengo mapya, njia mbadala ya uvunaji wa maji ya mvua ili kuongeza huduma ya maji katika majiji, ubunifu na matumizi ya maeneo ya wazi katika kuzuia mafuriko, kuzalisha bidhaa mbalimbali kwa kutumia taka zilizozalishwa katika mazingira ya nyumbani na uzalishaji wa chakula kwa kutumia skimu ndogondogo za maji katika vijiji vilivyo karibu na mto.